Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameshiriki mkutano wa wakuu wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC unaojadili masuala ya tabia ya nchi na usalama wa chakula mkoani Arusha. Wakati akiwa katika mkutano huo, Rais Samia amezungumza mambo mbalimbali juu ya masuala ya tabia ya nchi sambamba na usalama wa chakula.
Sisi wa Afrika tuache kutegemea sana wengine kwenye climate financing. Nadhani tuje na strategies, mbinu ambazo tutakuwa na mifuko yetu wenyewe ya climate financing, kwa sababu kutegemea wengine tunacheleweshwa. Sasa hivi tuko COP28, lakini ahadi zilitolewa kwenye makopu ya nyuma huko, lakini mpaka leo fedha haijatoka. So it's high time tujitambue wa Afrika, tuangalie means and sources of our own climate funding na zile national determined contribution, basi twende tukazitekeleze ipasavyo. Tanzania tumekuja na mradi wa BBT, Build a Better Tomorrow, na hii ni for youth lakini pia women. Sasa tumekuja na mradi huu na tumejipanga kiasi ambacho wanawake na vijana wafanye intensive and extensive farming ili tuongeze productivity. Na hapa lengo letu ni kuongeza uzalishaji, lakini kupunguza umaskini. Kupunguza umaskini, wakati huo huo tunatunza mazingira. Kwa sababu kutunza mazingira bila kupunguza umaskini tutakuwa tunafanya kazi bure. Kwa hiyo tunatunza mazingira, lakini wakati huo huo tunapunguza umaskini. Lakini pia program hii wakifanya climate smart agriculture, lakini pia production ya green energy, tutakuwa tunachukua hatua za kufanya mitigation na adaptation ya climate conditions ndani ya nchi. Kwa hiyo kwenye hili kazi ya serikali, role of the government ni kuwapa vijana ardhi, land, lakini pia mafunzo. Sasa private sector tunaitaka iingie kwenye kutoa fedha, lakini pia mechanization, kufanya kilimo chetu kiwe mechanized, lakini pia irrigation technologies tunategemea zitoke private sector. Vile vile issue ya off-taking, kubeba yale mazao ambayo yatakuwa yanazalishwa na kufanya value addition, hiyo ni role ya private sector.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.